Hello everyone, welcome to Good Spring Foods. Hope all are doing well. Now today we are going to do preparation of chapati, chapo. Everyone I know loves chapo. So today I'm going to show you how to do the soft layered chapati. So for 2 kgs of flour, you will add 2 tablespoons of sugar, alafu utaongeza tu 1 tablespoon of salt. Alafu pale unaona naongeza some oil. You can add, don't put a lot of it, 5, say to 4 to 6 tablespoons. Unaweza pima, unaweza weka kwa macho. Then for the water, here's the crucial part. Hapa ukiweka more water it will take more flour. Ukiweka less water itabidi umeongeza ongeza and you don't know, maybe itakunywa more. So the best measurement ni kutumia cup. Unatumia pale 3 cups. 3 cups will do best. Alafu hapa I'm using Pembe. That's my brand, for the brand I use for all my products zenye zinahitaji unga. So hapa nayo unakuja pale kwa kneading. You have to do it well. Lazima unga yako isikizane, otherwise your final product itakuwa poa vile. Yeah. I use the circular motion. Hizi vile vitu tu you are taught pale 1 2 3, unaona pale chef wawili watatu wakifanya, now you have to do it. You do the kneading. So you have ukae ukiongeza unga until you feel that your unga imesikiana kabisa. Usikuwe na any sugar, usifeel any sugar particles au usifeel any oil, at si oil but flour lumps. You have to knead, you knead kabisa kabisa. Don't do what, usifeel tired about it. Do just knead, knead on and knead on. So for chapo, you have to take your time. Sio kitu unapika within a few minutes you're done. For good, it is said that for good food you have to take your time to produce it. So chapo pia you have to work, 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 work on it until isikiane. So here I continue kneading, kneading and kneading on. Na make sure unga yote imesikiana, na make sure kuna maji inabaki pale, na make sure kuna sisikii mafuta ikiwa excess ama anything, ama unga ikiwa inasikika. So you knead on. So the best way unaweza knead ni kutumia one hand. That is if your flour is not a lot of, you are not doing a lot of flour. Kutumia one hand, ndio the other hand can do the ishikilie the bowl or the basin that you're using, na pia iongeze unga juu hutaki the whole place ikuwe filled with flour or anything. So you knead on, make sure unaenda ukisafisha your basin na mkono, unatoa hizo unga extra juu hizo pia unahitaji, so that hata unga kidogo ikibaki ujue that's one less chapo or something like that, and you need your as many as you can. Well, chapo mtu ashibi haraka. So ukimaliza kuknead, ukisikia unga yako imesikiana, add some oil. Hiyo ita help unga yako kusikizana, that is, ndio ikuwe smooth, ikuwe soft. You knead on. Alafu guys, I need you to continue subscribing. Nahitaji hao subscribers, nahitaji hiyo following kubwa, nahitaji hizo comments ndio nijue, well, I know how to make chapos but I'm not the perfect. Kama kuna any, unajua kitu yenye unaona sifanyi, tell me, next time nita improve on it. Alafu you can like, share, comment your friends wenye wapenda chapo, wenye wapendi, make them see this video. So hapo una knead kabisa na mkono, una make sure umeipiga kabisa isikizane. Nilikwambia si kazi rahisi na pia si kazi ngumu ukizoea. Unapiga kabisa, unapiga kabisa. Then, well, a good spanking kuonyesha umemaliza is not bad. On the flour, that is. Don't do it to what. So the next step kwa The unga preparation. Hapa bado tuko kwa the unga preparation. You do what? Unaanza kutengeneza your balls. No, kunalingana na the number of pieces unahitaji za chapo. Maybe you have 20 guests or 30 guests. No, you need many chapos and you don't have a lot of flour. Una have ku you make small balls, but for me I prefer the bigger ball, the bigger pieces of flour. Ndio chapo ikuwe nono kiasi, ikuwe kubwa kiasi. Chapo, we say thick is good. Thick is good. Thick is good. So there, for one flour unaweza toa for good sized chapo natoaga from 20 to 25 pieces. That's a good family size. Family of 4 watakula hizo chapo wabakishe maybe for breakfast tomorrow. Now the next step, now hapa ndio the crucial part. Juu kuna watu wanafikaga hapa kwa kutengeneza hizi balls of flour, wanaachia hapo alafu wanaanza kupika chapo zao. Well, hizo chapo most likely hazikuwagi zimekuwa layered chapatis. But here nataka kuonyesha the secret behind the layers of chapo. Unafaa kuchukua hiyo flour umetengeneza, then upake some good oil, preferable one tablespoon itafanya, usiweke more than that. A lot of it will not do any good. Then una fold. First unachukua hiyo chapo una fold into, sijui nitahitaji, into coil form, alafu tena unakunja again, inakuwa sasa round another ball, lakini sasa from that coil inakuwa sasa coil. Sijui kama mnakumbuka there's those some cakes in the past zilikuwa na hizo coil fulani like that, alafu yeah, there I have shown you, ikae hivyo sasa. Hapo ndio hiyo, that is the secret ya kutoa those layered chapo. Lazima upake mafuta, then so let's do it again. Unatengeneza, unachukua the first ball, unaitengeneza into a circular shape. Usimind shape yako, oval is as good as a circle kwa chapo. Well, that is if the taste iko poa. Then I prefer doing 2 by 2, 2 by 2 ndio isichukue a lot of oil. Mjue a lot of oil juu mnajua economy pia imetusukuma kidogo, mafuta mingi pia ni hasara ukitumia mingi excess. So yeah, unachukua first there, make the coil slow by slow, then make it in a circular, in a round shape. Yeah, first a coil, then into a circular shape, another coil into a, with time mkono yako itazoea and you'll do it well. Good. With time. Okay, now I'll do it with all the 21, 23 pieces or 23 chapos out of this flour. Na make sure unapaka mafuta, and then you make the coils. Take your time, usi, well, yeah. Okay, so that's my first chapati kwa moto. Na before tupike sasa nataka kuambia, well, kama huja subscribe sioni hii video ukifika mwisho, kuna venye itajikata pale katikati ama kitu kama hiyo. Anyway, keep subscribing, comment, like, nahitaji hizo following, nahitaji hiyo wase wajue good food ziko. Na so keep subscribing, keep sharing, make your friends know kuna venye wanaweza pika some beautiful chapos. So alafu kuna secret ingine kidogo nataka kuwachapia hapa. Okay, if you make those rounds, out of the coils one, the coiled one, inakuwaga easier to make them into almost perfect circles. Kwa sababu ukiangalia hii chapo without any effort, I can make them into circles compared to zile za kwanza. I don't know if you have noticed, but I have. So hapa sasa nimeanza kuproduce hizo chapo sasa. Pale nimewasha my jiko, my niite jiko ama niite meko. Alafu sasa nataka kuanza kuziproduce. Unaweza ona ya kwanza from the first one inakuwaga zinakaa as good as new, as beautiful as they can. Well, zimeweza.
Well, kuna point ya it's not as hot as you think. Haikuwagi moto vile. So if you do two chapos at a time, zina prevent your hands from burning. But kuna other people wanatumiaga, maybe wanatumia the paper kutengeneza hii paper ya juu ya unga ku avoid the burn or anything if you are doing a lot of chapos. But sisikiagi ikiwa moto, so I just use my hands na make sure nimezipika nimezi peleka mbio mbio kwa pan. Alafu moto yako ya gas lazima ikuwe juu, otherwise hizo chapo zitakunywa mafuta sana. Hizo kwa hizo layers, unajua iko na layers. Sasa ukipika with low heat, hiyo layers zinaingiaga mafuta. Well, let me nionyeshe the first one there. Looking good. Napendezwa na ile kitu naona. Hope you are too. So another one, let's go on to make sure tumepika all the chapo. Ukisikia moto yako imekuwa most kwa meko, just reduce kuzuia ziburn or anything. You don't want after all this effort kula chapo ziko na black black or something like that. Make sure you umepunguza moto in it or una regulate. Those using jikos, funga mlango. Anyone using any other maybe electricity, there's always a way of reducing heat on any of your cooking appliances. Make sure ume cook safe, make sure your environment iko poa. Chapos produce a lot of carbon ukipika in a small place, so una make sure every place iko open vizuri, some good air is getting in. Hutaki kufaint ukipika. Good food, yes, unapika with well, responsibly, tuseme hivyo. So wacha tupike sasa, tuendelee. My next two chapos, there they are. Mafuta unapima, unaweza pima 1 tablespoon on each side of the chapo, but if you're a fan of a lot of it, unaweza 1.5. It inapea ile golden brown. Ukikosa kuweka oil on it, itakuwa so white, so pale, which in a way kuwagi imeiva poa. So make sure oil is very essential to your cooking chapatis. My almost, let's say perfectly circled chapo ndio hizo ziendelee kupikwa. They look as good as they can. So tuendelee na hiyo subscription wasee, tuendelee, tuendelee, tuendelee as the video goes on. Ukiona place imekubamba kabisa, eka pale comment, wacha nisome, wacha nione umefurahia, na pia na thumbs up pale chini. And I also accept a few negatives. Ukiona mahali sifanyi poa, why not? Si comment na utumie beshte yako mwenye ko perfect kwa chapo awatch hii vida aniambie ni wapi nimeenda wrong. So that's what I was saying about. Ukiona moto imekuwa mingi, make sure umepunguza. My next chapo there. Let's go on to make sure tusichoke. Tunataka kuona the final product of hii effort yote, tuone kama kuna difference kwa, if there is any difference kwa hizi chapo and hizi za mtatu. So another thing, wacha niwaambie kitu ingine, it's about the flour ya dusting. If you look at my table, siweki flour mingi, siweki any a lot of flour. First thing first, ukiweka a lot of flour pale hapa kwa meza, there I have done my dusting, ukaona nimetumia very little flour. When you do with a lot of flour, ina transfer to the pan and you chapos zinakuwaga dirty. I don't know, most of you, maybe some of you mmekula chapo ziko na dark spots. See dark spots, big one, like vumbi vumbi ya black, some dust or hiyo inakuwaga unga. Maybe let's say the cook alitumia a lot of flour while dusting. Hiyo dust yote ikienda pale kwa unga inaiva, and ikiiva ina overcook juu iko tu pale, no one is wiping the pan or anything. So the more he cooks, the more zinakuwa dark. Ugly chapos are not the best to be served with. Chapo tunajua food ya sherehe, na sherehe unataka food perfect, some perfectly made chapos. So make sure your chapos are as clean, beautiful, tasty and all that. Well, if you can't help it, kama ni lazima chapo ufanye with a lot of flour, have a wet cloth with you, kitchen cloth and some water. Pan ikichafuka, wipe your pan. Wipe your pan, make sure the next chapo inaingia pale iko safi. If you do with a lot of flour by mistake, do the same, panguza your pan. So napikaga hivi, nikisikia pan imeanza kuwa moto, Hiyo pan imeanza kuwa moto ama chapo zimekuwa extra hot. I take the chapo that imepikwa yenye ishaiva, natumia kushika hiko kwa pan ndio mkono wangu isichomeke. You want to avoid injuries by all means. Yeah, so there some chapo. So after a while, this is the final product. Hii ni ile product ya mwisho niko nayo. Hizi ni chapo, unaweza ona zina dark spots, zinakaa so yummy, so good. So tukate tuone the inside part. Unaona katika tu, unaona imekatikia tu kwa mkono, inakaa kitabu with some good pages right there, some good layers. Ndio hiyo ndani, well cooked in the inside, although iko na many layers. And taste, goodness, you can only imagine. There unaona some those layers. So nikuja kumalizia, acha niwaambie, ukitaka these chapos, I can